Katika mitandao ya kijamii, popote pale ambapo ujumbe huu utakwenda kumfikia, ukafungua ufahamu wake Bwana, ukafungua akili yake Bwana, ukafungua mawazo yake Bwana, akapate kusikia na akapate kuona katika upya ile siri iliyofichika katika ukombozi wako Bwana, kifo na kufufuka kwako Mfalme wa ajabu Yehova, akatambua ile siri na uweza ambayo Kristo umeiachilia pale msalabani. Tulianza na theme yetu ambayo tulianza jana, na tunazungumzia it's over. Ndiyo theme yetu, kwamba ile kazi ya Kristo aliyokuja kuifanya duniani alikamilisha pale msalabani. Na tunapataje hii theme au ujumbe? Ni Yohana sura 19 mstari wa 28 mpaka 30. Kwa Biblia inazungumzia vizuri kabisa ule mstari wa Yohana sura 19 mstari wa 28 na 30. Anasema, baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe. Kusoma kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Isaya na kuendelea kote huko, vinaanza kutabiri au vilianza kutabiri habari ya kuja kwa Yesu na kifo chake. Na ile Isaya 53 mstari wa kwanza hadi wa 6 unazungumzia habari ya mateso ya Kristo. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu cha Yohana anaelezea, asema baada ya hayo Yesu, baada ya hayo yapi? Baada ya hayo mateso, masumbufu. Na unapoanza kitabu cha Yohana hii sura 19, anaanza kuelezea mchakato mzima kuanzia pale Pilato alipompokea Kristo na aliposema yeye haoni kama ana hatia, na alipoendelea na safari nzima ya mateso. Anatoka mikononi mwa Pilato akiwa amevikwa taji ya miba. Na yako mapigo matano ambayo yana signify au yanaelezea au yanadhihirisha au yanaonyesha kazi ambayo Kristo alikuja kuifanya hapa duniani ndani ya mwanadamu. Na hakuna kitu chochote ambacho Kristo alikipitia kwamba kilitokea kwa bahati mbaya. Bahati mbaya iliyopo ni Wakristo hawasomi Biblia. Ndiyo bahati mbaya iliyopo. Kila kitu Kristo alikifanya. Alijua mwanadamu atakuwa na shida ya ufahamu. Alijua mwanadamu atakuwa na shida nini? Ya ufahamu. Akaanza kumkomboa ufahamu wake. Tunasema hakuna ukombozi wala hakuna agano pasipo damu kufanyaje? Kumwagika. Na hata wanadamu walipokuwa wanajaribu kurejesha ushirika wao na Mungu, walipokuwa wanataka msamaha wa dhambi, walipokuwa wanataka laana na magonjwa na mateso viondoke, walichinja wanyama ili ile damu imwagike, ili ukombozi upatikane. Kama kuona kifungo kiachie. Lakini vyote vilitokea, watu walifanya, na mpaka wengine leo ambao hawamwamini Kristo wanafanya, wakiamini kwamba wanyama, sadaka za wanyama au damu za wanyama zinaweza kuleta Majibu katika maisha yao. Haleluya. Haleluya. Ndio maana leo bado watu waenda kwa waganga. Wanaambiwa lete kondoo, lete mbuzi. Ushaona agano la matembele? Kwambia lete matembele. Ushaona agano unaambiwa lete samaki? Eh? Samaki utamchinja? Tunasema tunamkata kichwa, si ndio? Hatumchinji. Hata kama damu ni kidogo sana, si ndio? Lakini wanataka damu imwagike. Wanaenda kutafuta msaada kwa sababu bado wanaamini kwamba damu za wanyama zinaweza kuleta majibu. Na Kristo alitambua kwamba yote hayo hayana majibu, akaamua kuutoa uhai wake yeye kuwa sadaka, na ni mara moja. Haleluya. Kwa hiyo ndipo ambako tumeweza kupata theme yetu kwamba it's over. Sasa tukaangalia jambo la kwanza, nini imeisha? Tukasema deni la dhambi limeisha, amelipa in full, it's over. Deni limelipwa lote, limelipwa lote. Sasa lile neno ambalo Yesu ametamka pale kwamba it's over ni neno la Kigiriki, nasema tetelestai, maana yake it's finished or it's paid in full, imelipwa lote. Biblia inasema kwa maana ujira wa dhambi ni nini? Ni mauti, si ndio? Warumi 6. Mshahara wa dhambi nini? Ni mauti. Twende pale 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa sababu tulizaliwa katika asili ya dhambi, automatically tulikuwa sisi ni watu wa kwenda mautini. Hakuna ujanja. Lakini Kristo alikuja kutulipia deni. Kulipa nini? Deni. Sasa unakuta Mkristo anaenda kanisani kwa sababu ameambiwa kuna aina za ibada. Leo kuna ibada ya ukombozi. Leo kuna ibada nini? Ya ukombozi. Ukitoka Jumapili ijayo kuna ibada sio ya nini? Ya kujimaliza. Ukitoka siku kuna ibada ya nini? Sasa wewe ni Mkristo ambaye bogus. Hauelewi hata kwa nini Kristo alikuja. Na ni aibu hata leo unaweza kumuuliza Mkristo, Pasaka inamaanisha nini katika maisha yako? Na ni Wakristo wachache ambao wanaweza kujibu. Kama mpaka leo unaenda kanisani una maji, unaenda kanisani una chumvi, unaenda kanisani una kitambaa, ukiamini kwamba hivyo vinaweza kukusaidia wewe kukulinda na nguvu za giza, wewe ni mshirikina kama washirikina wengine. Hello? Kwa hiyo tulianza kuangalia jana kwamba cha kwanza ambacho Kristo alikifanya ni kulipa deni. Kulipa nini? Kulipa deni. Na anathibitisha hiyo katika Warumi sura ya 8. Anasema walio katika Kristo Yesu, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hawa walio katika Kristo Yesu ni wakina nani? Na kwa nini hakuna hukumu? Hukumu anayezungumzia ni katika Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Kwa maana mshahara wa dhambi nini? Ni mauti. Lakini pia anarejea Warumi sura ya 7 ambapo Anazungumzia, tunaona pale jinsi ambavyo mwanadamu alikuwa anajitahidi kupambana katika hali ya mwili kushinda dhambi. Kwa hiyo anawaambia, anazungumza na kanisa la Rumi. Na tunapozungumzia Rumi, hatuzungumzii local church. Alipokuwa anazungumzia Rumi, kanisa la Rumi ilikuwa ni catchment area. Kwa hiyo ni kama vile alikuwa anazungumzia, ameenda Kibaha, akawa anazungumza na Wakristo wote wa Kibaha, sio kanisa moja. Alikuwa anazungumza na eneo zima la Rumi. Kwa sababu sio shida ambayo ilikuwa inatesa kanisa moja as a local church. Ilikuwa ni tatizo ambalo linatesa jamii nzima ya Wakristo. Kwa hiyo ana address kanisa kwa ujumla. Ni kama leo rais anapotaka kuzungumzia jambo, anaweza akaenda kwenye mbio za mwenge, aidha kwenye kuzima mwenge au kwenye kuwasha mwenge, akazungumza Kibaha, lakini hamaanishi ule ujumbe kwa Kibaha, anamaanisha ujumbe kwa nini? Kwa taifa zima. Maana yake anazungumza ujumbe kwa Watanzania wote. Kwa hiyo Paulo alikuwa anazungumza hii kwa Wakristo wote, mimi pamoja na wewe. Tuna safari ndefu sana. Tuna safari ndefu sana. Sababu kanisa limejaa wajinga. Haleluya. Anasema basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hawa walio katika Kristo Yesu ni wapi? Ni wale ambao wamempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ni wale ambao msamaha wa dhambi umeachiliwa kwa ajili yao. Ni wale ambao wamempokea Kristo wanaambiwa kuanzia sasa acha kupambana kutafuta wokovu kwa njia ya juhudi za mwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba wale wote waliompokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, kuanzia leo wanatembea katika Roho, wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Nitakaa sana hapa sababu kuna ujinga mwingi upo wa watu, na hata wewe unayenifuatilia nataka unisikilize kwa makini sana, na uende ukasikilize hili fundisho ukarudie ukarudie ukarudie. Na ushauri wangu, nenda kasome kitabu cha Warumi chote. Pale ndipo ambapo Paulo anamfunua Kristo na anaelezea Ukristo na anaelezea kazi ambayo Kristo alikuja kufanya, anaelezea Ukristo kamili. Lakini Wakristo wengi leo hawasomi Biblia. Na ndio maana ukuta mtu anauziwa udongo, anauziwa maji, na yeye he's happy. Unajua Mungu saa nyingine anakuacha kwa sababu ya ujinga wako. Unaona kama vitu vinatokea, lakini kwa sababu ya ujinga. Hivi naulizaga Wakristo, mnapoingiaga kanisani akili mnaziacha nje? Unapoingia kanisani akili unaiacha nje? Sababu kuna vitu vingine ambavyo hauhitaji logic, hauhitaji uwe na degree, ni kitu ambacho tu unaona kwamba hapa kuna utapeli, unafanyaje? Unafanyika. Hem, jiulize kama hivyo meta silaha za nini? Za kiroho. Kama ingekuwa ni fundisho la Yesu, nionyeshe ambapo alirudia mara mbili. Nionyeshe. Alitema mate chini, akafinyanga matope, si ndio? Akampaka yule nani?
Akaambia nenda akajionyeshe wapi? Wapi pengine alifanya hivyo? Kwenye harusi ya Kana alibadilisha maji kwa divai. Nionyeshe wapi alifanya. Samaki wale ni mara moja tu. Nisema ukisoma Mathayo na ukisoma na Marko, ni Mathayo na Marko nafikiri kila mmoja ameandika katika ufahamu wake. Ndio maana unaona kuna sehemu namba zinatofautiana kwa sababu waandishi walikuwa ni wawili tofauti. Hello. Kwa kuna vitu vingine ambavyo unajiuliza kwamba hivi hawa watu wamekuwa mazuzu. Tuendelee. Kwa hiyo unaposoma ile sura ya 7 unaona Paulo anaelezea sura nzima jinsi ambavyo Wakristo walivyokuwa wanapambana na dhambi kwa kutumia sheria. Kati ya sheria na dhambi, jinsi gani ambavyo Wakristo walikuwa ni wameokoka lakini wanafuata sheria na wanajaribu kufuata sheria ili kushinda dhambi. Paulo anasema katika sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 6, nikuonyeshe kitu. Ndugu zangu, hamjui maana nasema na hao waijuayo sheria, ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai. Sheria inakutawala unapokuwa nani? Unapokuwa hai. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Paulo anatumia mfano wa ndoa kwamba huyu mwanamke aliyeolewa anafungwa na sheria ya mume kwa sababu yuko chini ya himaya ya mume. Kwa hiyo ataishi, atafanya, atatekeleza matakwa ya mume kwa sababu ameolewa naye. Kwa hiyo sheria bado inamfunga. Maana yake nini? Anaonyesha kwa sababu kabla hujaokoka wewe uko chini ya sheria, na kabla Kristo alikuwa hajafa mlikuwa chini ya sheria. Hello? Anasema lakini siku yule mume akifa, huyu mwanamke yuko nini? Yuko. Kwa hiyo akiolewa na mtu mwingine utamshtaki? Utamshtaki? Maana yake ni kwamba haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba Kristo alipokufa ametuweka huru. Kupitia kifo cha Kristo tumewekwa huru. Sisi wa Kristo tulikufa pamoja. Hello? Tumekufa na nini? Tumekufa pamoja na Kristo. Kwa hiyo sheria haina nguvu tena. Sisi tumefufuka pamoja na Kristo. Anaendelea, kwani nikusoma mpaka mstari wa 6. Maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati alipokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa na ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi, ila mumewe akifa amekuwa huru, hamfungwi na sheria hiyo. Hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Mstari wa 4. Kadhalika ndugu zangu, Ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine. Mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo ili mpate kuwa mali ya nani? Ya mwingine. Yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie matunda, tumzalie Mungu matunda. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata mkaizalia mauti mazao. Bali sasa tumefunguliwa katika torati, tumeifia hali ile iliyotufunga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya Roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Sasa Paulo anajaribu kuelezea ile sura ya 7 mambo mengi, kwamba sheria sio mbaya, sheria sio dhambi. Mstari wa 7, tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria. Sheria ilipokuja ndipo ambayo ilinionyesha dhambi ni nini, lakini sheria haikuweza kunisaidia mimi kuacha dhambi. Sasa anapoenda ile sura ya 8 ambayo tumezungumzia pale, anasema wale walio katika Kristo Yesu, hakuna hukumu ya dhambi ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru. Hapa anazungumzia nafasi ya Roho Mtakatifu ambayo inamempower, inampa nguvu muamini ili asitende dhambi. Lakini pia muamini hayuko chini ya hukumu ya dhambi. Haleluya. Ndio maana anasema hivi, nao Biblia ya Kiingereza inasema sasa, anapozungumzia hukumu, maana yake anazungumzia hukumu ya dhambi, God judgment au adhabu. Kwa nini? Kwa sababu Kristo Yesu amelipa. Wapendwa, inawezekana nyinyi watu watakatifu mje kwenda mahakamani. Unapoenda mahakamani, hakimu anatoa ruling kwamba fulani fulani umefanya kosa, unatakiwa uhukumiwe kifungo cha miaka 5 au adhabu. Sawa? Kwa hiyo kama amesema au adhabu, kuna vitu viwili. Either utumikie kifungo usilipe adhabu, usilipe fine, au ulipe fine usitumikie nini? Kifungo. Ukilipa fine, hakimu anafuta ile adhabu ya miaka 5. Kwa unatangazwa kwa nini? Huru. Unaelewa? Na ndicho ambacho Kristo alikifanya. Mwanadamu alikuwa anatembea katika hukumu, lakini anasema kwa sababu mmempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kuanzia sasa hamko tena katika hukumu ya dhambi. Kwa hiyo ule mstari wa pili unazungumzia faida katika wote ambao wamemwamini Kristo hawako chini ya nini? Ya dhambi. Haleluya. Sisi ambao tumeungana pamoja na Kristo kwa kifo na mauti yake, hatuko chini ya hukumu ya dhambi. Haleluya. Na anapozungumzia habari ya kutembea katika Roho, maana yake ni kutembea sawasawa na neno la Mungu. Ngoja mstari wa pili. Kwa sababu sheria ya Roho uzima ule katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sasa kwa nini mpaka leo tunasherehekea miaka 2000 plus ya ufufuko kwa Kristo, lakini bado watu wanatembea katika ujinga? Na jana nilisema vizuri kabisa, haimaanishi Kwamba ndiyo tumepewa license ya kutenda, kwa sababu unapompokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, manake unatembea katika utawala mwingine wa Roho Mtakatifu. Na unapotembea katika utawala wa Roho Mtakatifu, nimesema lazima tunda la Roho ndiyo ambalo lionekane. Tunda ni matokeo, lakini huwezi kuzungumzia tunda la Roho kama hauna ufahamu wa neno la Mungu. Halo. Tunapozungumzia Mungu, tunazungumzia Mungu ambaye ni Roho, Mungu ambaye ni neno, sawa? Kwa hiyo kama Mkristo lazima usome neno la Mungu, hili ambalo ndilo linakuwa ni kiongozi wa maisha yako. Na neno linapokuwa ndani ndio ambalo linatafsiri sasa. Chochote unataka kufanya, Roho anasema usifanye. Hasemi kama sheria, anasema kwa sababu hufanyi, kwa sababu unajua madhara yake. Hufanyi kwa sababu unaogopa hukumu. Unafanya kwa sababu unajua sitakiwi kufanya hiki. Haleluya. Halo? Haufanyi kwa sababu ya woga. Ni sawa sawa na watu ambao wanafundisha kutoa. Naambiaga sikiliza. Kama unatoa kanisani kwa sababu Mungu akupe, you are wasting your time and your money. Hatutoi kwa Mungu ili atupe, tunatoa kwa Mungu kwa sababu ya penzi. Yeye kwa wakati wake na majira yake, yeye atakupa. Yaani haiwezekani Prince afanye kazi kwa sababu mimi ndio nimpe hela. Anafanya kwa sababu ni wajibu. Anafanya kwa sababu nini? Kwa hiyo unafanya, unatoa sadaka, unatoa zaka kwa sababu ni wajibu wako. Unajua mimi kama Mkristo nina wajibu wa kutoa sadaka sababu kazi ya Mungu inahitaji fedha. Sitoi kwa sababu ili nipate. Kama unataka ili upate, nenda kafanya desi. Kalipe desi kule. Sio desi bado ipo. Mungu sio vikoba. Kwamba naweka hisa, sio nafanya hivi ili mwezi wa 12 nivune. Na ndio maana watu wengi wamekuwa discouraged. Anaenda mbele za Mungu, Baba, nimetoa sana mwaka huu, mbona hujahusika? Ali wapi alikwambia utoe ili akubariki? Ni wapi? Ni wapi? Tunatoa kwa sababu ya penzi. Ninatoa kwa sababu ninajua wajibu wangu. Mimi wajibu. Usipotoa wewe bado ni mtoto. Huyu Prince hata wewe na hela kwenye begi. Hata asikie mama yake anasema sukari imeisha, wafikiri atatoa hela yake akanunua sukari? Hawezi. Yeye atapiga mahesabu akala vitumbua, atapiga mahesabu akanunue chips, atapiga mahesabu hivyo. Lakini the more he grow up, akifikia kuwa mtu mzima, akifikia kwa wala hata subiri mama yake aseme sukari hamna. Atajua nikienda kumsalimia mama lazima ninunue sukari, lazima ninunue majani ya chai, lazima nifanye hivi kwa sababu ni wajibu wake. Kwa hiyo ninapoona mimi Mkristo anakuja kanisani hatoi sadaka, hatoi zaka, hahusiki kwenye masuala mengine yote ya ujenzi wa kanisa, unamwona ni mtoto kwa sababu bado hajakuwa, utoto wake ni katika ufahamu, bado hajamjua Kristo Yesu, hana ufahamu wa Mungu, ndio maana hafanyi. Kazi yangu mimi kama mchungaji ni kumfundisha. Siku akikua atafanyaje? Atatoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimeeleweka ninapozungumzia sura ya 8. Nimeeleweka ninaposema kwamba hakuna hukumu ya nini? Ya hatia. Hauna sababu ya kutembea kuwa mnyonge. Hata kama nimetenda dhambi jana, nina nafasi ya kurudi mbele za Mungu na kufanyaje? Na kutubu. Lakini hainipi uhalali wa kwenda kufanya dhambi, kurudi kutubu. Kufanya dhambi, kufanyaje kutubu? Unaona Mungu anakuona kwamba wewe ni fanyaje? Ni mtoto. Umelamba sukari, nikakukataza. Nikarudi, kwa umelamba sukari.
Nikakataza, ukarudi kwa unajua unafanya nini? Makusudi. Kwa hiyo weather inabidi niangalie ubongo wako, huyu mtoto ana akili. Inawezekana umbo ni nini? Ni mkubwa, lakini ufahamu wa kitoto. Kwa hiyo inawezekana umekaa kanisani miaka 30, miaka 40, na inawezekana umepewa cheo mzee wa kanisa, lakini ukweli katika ufahamu wako na Mungu ni mdogo. Ndio maana hutoi sadaka, ndio maana hutoi zaka, ndio maana hautoi michango ya kanisa. Kwa hiyo kuwa mzee wa kanisa au kupewa jina lote la kanisani halikupi kibali cha kwamba wewe umekuwa kiroho. Kinachokuonyesha maturity yako ni tunda la Roho. Anasema mtawajua kwa matunda yao. Nenda kasoma Galatia sura 5, tunda la Roho. Upole, kiasi, utu wema, yako 9, si ndio? Je, yanaishi katika maisha yako? Na yale yanapoishi na maana ndiyo ambayo yanakuongoza. Maana yake hautembei kwenye sheria, hautembei kwenye sheria, unaongozwa na Roho wa Mungu. Anasema wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana, ndio wale wafanyaje? Hello. Kwa hiyo dhambi haina nguvu katika maisha yako. It's over.